Timu ya watu watano imeanza kazi rasmi leo Septemba 5 ya kufuatilia utoaji wa mikopo kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2017/2018 hadi mwaka 2021/2022. Taarifa hii inasimuliwa zaidi na mwandishi wetu Paul Hamisho.
Timu hiyo itakayofanya kazi ndani ya mwezi mmoja itaongozwa na Profesa Alan Mush ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe Morogoro, na wajumbe wake ambao ni Idi Makame kutoka Zanzibar na Daktari Martin Chegere, ambao wote kwa pamoja ni wataalamu wa mifumo waliobobea katika sayansi ya kompyuta na takwimu. Akitangaza kuanza kazi kwa timu hiyo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu wakati wa kikao kazi cha bodi ya wakurugenzi management ya bodi ya mikopo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa lengo ni kuhakikisha kuwa malalamiko yanayotolewa kuhusu bodi ya mikopo yanapatiwa ufumbuzi. Waziri Mkenda amesema kuwa serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeongeza bajeti hadi kufikia bilioni 570 za mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, hivyo ni lazima kuwe na usimamizi wa uangalizi wa hali ya juu. Profesa Mkenda amesema kuwa mtu yeyote ambaye ana wasiwasi na utoaji wa mikopo anakaribishwa ili aweze kuisaidia timu ya kufanya kazi yake kwa kuwa na taarifa zenye usahihi wa hali ya juu kutoka kwa wananchi husika.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.